Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kiungo machachari wa Simba Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima yupo katika hatua za mwisho kumalizana na klabu ya AS Vita ya nchini DR Congo. Niyonzima aliyechezea Yanga kwa misimu 6 kabla ya kutua Simba ilitumikia kwa misimu miwili. Mkataba wake na Msimbazi umefikia tamati ama ukingoni. Taarifa za ambazo pia Dream tumezipokea ni kwamba zinasema kuwa kiungo huyo fundi raia wa Rwanda kama atafikia makubaliano atapewa mkataba wa miaka miwili kuitumikia AS Vita inayonolewa na kocha Florentine Benga ambaye anafundisha pia timu ya taifa ya DR Congo. Imeelezwa kuwa AS Vita wapo tayari kutoa dola za Kimarekani 30,000 ambako ni milioni 68.8 ili kumnasa mchezaji huyo kuimarisha eneo la kiungo. Hadi Niyonzima anaaga katika mitandao ya kijamii tayari alishakuwa na ofa zaidi ya 4, 2 hapa nchini lakini 2 kutokea nje ikiwemo huko Kongo. Niyonzima bado anataka kuendelea kuchezea ligi hapa nyumbani, lakini timu zilizomhitaji zimeweka dau dogo. Ameona bora aende kwao na familia yake kupumzika. Akiwa huko ataendelea na mazungumzo na klabu za nje zinazomhitaji. Kama watashindwana atakuja kusaini Bongo. Haya amesema mtoa taarifa huyo kuhusiana na hilo na mengine mbalimbali. Kubwa zaidi likiwa ni hilo kuondoka kwa Niyonzima, lakini pia Dream Online TV imemtafuta Niyonzima kuzungumzia hilo, lakini hakupatikana, huku rafiki yake wa karibu ambaye hakutaka kutajwa jina lake alikiri kufahamu juu ya Mnyarwanda huyo kutua kule AS Vita. Nimemsikia akizungumzia timu hiyo, lakini sina uhakika wamefikia wapi hadi sasa, kwani tangu amekwenda kwao hatujawasiliana kuhusiana na hilo, lakini pia hajaweka bayana kuhusiana na taarifa hiyo. Kubwa zaidi Niyonzima bado anataka kuendelea kuchezea hapa katika ligi ya Tanzania, na kubwa huenda tukawa na wakati mgumu wa kuliamua hili kutokana na yeye kuwa na interest na nchi ya Tanzania na klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu tuweze kujuzana taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, endelea kuacha maoni yako kuhusiana na hilo, lakini pia kesho na subscribe, bonyeza alama kengele kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ndo Dream Online TV, we live we love.